Wanansimbo, endeleeni kufanya kazi zenu mkiwa na amani kabisa. Endeleeni kutekeleza majukumu yenu mkiwa na uhakika wa uwepo wa serikali yenu. Wanansimbo, serikali yenu inaendelea kuwahudumia, kuwatumikia, lakini tunaendelea kusikiliza changamoto zenu na kuzipatia ufumbuzi. Mheshimiwa Gulamali anaendelea kutekeleza wajibu wake vizuri sana ndani ya bunge kwa kuishauri serikali, kuiambia serikali changamoto mlizonazo. Wana Manonga, mtakuwa mashahidi. Ziko changamoto mlizokuwa nazo ambazo tumeanza kuzitatuliwa na zinaendelea kutatuliwa. Hizo ni jitihada za mbunge wenu Mheshimiwa Seif Gulamali. Na nataka niwaambie orodha ambayo ametuletea Mheshimiwa Gulamali ya uhitaji wa vituo vya afya, uhitaji wa uunganishaji wa barabara kwenye jimbo hili, uhitaji wa ongezeko la shule za sekondari na vyumba madarasa, uhitaji wa maeneo ya kutolea huduma, zahanati, vituo vya afya vingine. Orodha ile tunayo na tunaendelea kuifanyia kazi kwa kutoa fedha ili zije kwenye jimbo lenu zitekeleze huduma hizo. Tunayo mambo sita muhimu ambayo tunaendelea kuyatekeleza vizuri, yale ambayo yanawagusa nyie wananchi kila siku kwenye maisha yenu. Tunajua swala la elimu linawagusa kila siku kwa watoto wenu kwenda shule, tunatekeleza. Sekta ya afya, kukaribisha huduma karibu na wananchi ili muondokane na gharama nyingi za kufuata huduma mbali. Ujenzi wa zahanati kwenye vijiji, vituo vya afya kwenye maeneo ya kimkakati, hospitali ya wilaya ambayo inatakiwa kujenga kwenye jimbo, lakini pia kuhakikisha kuwa hospitali ya mkoa kule ya rufaa inaimarika. Maeneo hayo tumeimarisha. Changamoto iliyoko ni ya vituo vya afya kwenye baadhi ya maeneo ambayo Mheshimiwa Gulamali ameomba tuendelee kujenga maeneo hayo. Nataka niwahakikishie mbele yake kwamba Mheshimiwa Gulamali, orodha ile tunayo na tutaendelea kukupa uwezo wa kujenga vituo vya afya kwenye maeneo yote uliyotaka ajenge. Ndugu wananchi, sekta ya afya tumesema vijijini huku lazima tuwe na eneo la kutolea huduma za kwanza ambayo ni zahanati. Huu ni mkakati wa halmashauri, tumekabidhi halmashauri ifanye kazi. Ingawa Mheshimiwa Gulamali alileta orodha mahitaji ya zahanati, tulichofanya Mheshimiwa Rais aliridhia kutenga fedha kwa ajili ya huduma za zahanati ili kupunguza mzigo wa halmashauri. Mheshimiwa Gulamali, tunaendelea kuiangalia orodha kidogo kidogo, tutaendelea kukupa milioni 50 50 za kusambaza zahanati kwenye vijiji, lakini vingine vitajengwa na halmashauri. Mheshimiwa Gulamali huyu ni mtu mzuri sana kwa sababu anaishauri serikali vile vile.